Vipi kwa upande wako? Kuna kitu chochote umefanikisha?
Hapana Malkia, sijafanikisha chochote. Ningekuwa nimefanikisha, ningekuja kukuletea kijana hata mmoja hapa kijijini. Nimetafuta kila njia, kila aina nimefanya, lakini sijafanikisha.
Ah, sawa. Sasa sikiliza. Nimepata fununu kwamba Malkia Asma amepata ufumbuzi kuhusu chungu. Sasa pita nyumba hadi nyumba, nitafutie vijana mpaka uwapate, uwalete hapa. Na kabla Malkia Asma hajapata hicho chungu, mimi nimeshapata damu yao vijana ili niweze kuichanganya nipate nguvu ya kukipata hicho chungu. Na mimi nitapita nyumba hadi nyumba niweze kupata vijana ili nichanganye damu zao. Tumeelewana?
Ndiyo Malkia.
Haya.
Ndiyo.
Nyie nani akawaruhusu mchote maji?
Sasa mtu yoyote.
Sasa kama hajaruhusu mtu yoyote, mbona mnachota maji?
Tusamee kunguru.
Tusamee kunguru.
Sasa nikifumba macho na kufumbua mshaondoka.
Kunguru. Vipi na hizo ndoo?
Malkia, yaani nimeshavuruga sasa hivi. Hizi ndoo nimenyang'anya kwa watu kisimani. Nimekutwa nachota maji nikawanyang'anya.
Ehe, kweli kunguru umevurugwa. Sasa hizo ndizo zitasaidia nini wewe naye? Mimi nakutuma vijana ndio kuniletea ndoo.
Malkia, hizi ndoo zina kazi kubwa sana. Hizi ndoo za kuwekea damu.
Haya. Umefanikisha kupata kijana hata mmoja?
Fanikisha.
Sitakuwaje? Sasa msako unaendelea. Tuondoke. Haya.
Jamani Zo, mwanzo nimeshachoka, nimechoka na hizi tabia za Malkia wa Giza. Hivi tutanyanyasika mpaka lini? Eh? Kila nikienda kuchota maji wananinyang'anya ndoo. Kila nikienda kuchota maji wananinyang'anya ndoo. Sasa mpaka lini jamani tutaendelea kuishi hivi jamani? Ah! Nishachoka kwa kweli.
Sio wewe tu, hata mimi nikiwa naenda kisimani wananyang'anya ndoo. Sasa hivi ndani ndoo zote zimeisha, nimebakiza na ndoo moja tu. Cha kufanya, twende kwa Malkia Asma akatusaidie.
Tuondoke.
Amani iwe juu yenu. Vipi? Mbona mnaonekana vile mna matatizo?
Funga. Kuna tatizo. Tulikuwa tunachota maji kisimani. Ghafla mfasi wa Malkia wa Giza akatutokea na kutuonya vikali, pia akatutolea ndoo zetu. Tulikuwa tunaelekea kwa Malkia Asma tukamuelezea shida zetu.
Mbona sasa hivi kama vile muda umeenda, afu kwa Malkia Asma ni mbali. Kwa nini tusidamke kesho asubuhi na mapema ili twende tukamwelezee tatizo letu na imani atatuelewa.
Sawa.
Nilikuwa naelekea huku, basi turudi nyumbani.
Moyo.
Amani iwe juu yenu. Funga. Hivi una akili kweli wewe? Si nilikwambia usitoke nje? Na umetoka. Malkia wa Giza bado anasakua nyumba hadi nyumba. Hivyo basi yupo huko nyuma anakuja.
Rafiki yangu Maria, mimi nasikia njaa.
Unasemaje? Eti una njaa. Hivyo una akili kweli? Baadaye uwaze hapa tunatoka jomu msituni, uona umekalia kula kula tu, kuwaza kula mdoto wewe, una njaa una njaa. Sasa humu msituni chakula tunatoa wapi? Kwa basi na akili na hata kidogo. Yaani baadaye uwaze tunatoka jomu msituni tumekaa tumekaa. Wewe unawaza tu kula kula. Sasa nisikilize, si unataka chakula? Nisubiri hapo hapo. Niende nikakutafutie kwa chakula, umenielewa? Sasa nisikukute. Wewe una tabia kurukaruka kama kipindi kile, nisikukute.
Unaenda wapi?
Wewe tuliza hapo kichwa chako, naenda narudi.
Sawa, yaishi.
Haya.
Ndio utaniua.
Mariamu! We Mariamu! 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 Mariamu!
Sasa usinimwache hapa, kaenda wapi? Ah, hii ndio shida ya Nuru. Yesu hata likoje? Nuru! We Nuru! Tayari kashatoweka. Sio nampata wapi? Na ambavyo juu kutulia sehemu moja. Da. Ndio hapa hapo nachoka. Nuru!
Ala, amejitia wajanja, tutakamata tu.
Hawa watoto kwa wameenda wapi? Mbona kila nyumba ninayopita hawapo? Sasa nitawatafuta mpaka niwapate.